Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikukaribishe katika ibada ya siku ya leo, neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema ni nini kinatokea unapoanza kumtumikia Mungu? Ni nini kinatokea unapoanza kumtumikia Mungu? Mambo gani yanatokea unapoanza kumtumikia Mungu? Lazima kuna mambo ambayo lazima yatatokea unapoanza kumtumikia Mungu. Kuna mambo ambayo lazima yawe sehemu yako. Na mtu ambapo anapochagua kuto kumtumikia Mungu, lazima kuna mambo ambayo yatakuwa yapo sehemu yake. Kwa unapoanza kumtumikia Mungu, je, ni nini kinaanza kutokea? Ni mambo gani ambayo yanaweza kuwa sehemu ya wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nisisitize kwa swala la ibada, watu tujitahidi kuhudhuria ibada. Amen.
Amen.
Hakuna sababu yoyote ya kudoji kwenye ibada. Hakuna sababu yoyote.
Amen.
Unapoanza kumtumikia Mungu kuna faida mbalimbali, mambo mengi mengi ambayo yanakuwa yanatokea pale unapoanza kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu. Mungu akubariki kijana usijini kutoka Iringa, kwa kuabudu pamoja na sisi. Kuna jambo jipya litatokea kwenye maisha yako. Hivyo ukitoka tu utakuwa na simulizi kwamba kuna kitu nimekipata leo kutoka ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo linaenda kutokea jipya ambalo hujawahi kufikiria. Inawezekana pengine umelitafuta kwa muda mrefu, lakini linaenda kutokea leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ni nini kinatokea unapoanza kumtumikia Mungu? Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23, 25 mpaka 28. Kitu gani kianza kutokea unapoanza kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu? Tunapata faida ya aina gani? Tunapoteza muda wetu, tunaenda kumtumikia Mungu. Tunaacha biashara zetu, tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaacha mazao yetu, tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaacha familia zetu, tunaenda kumwabudu Mungu. Muda mwingine tunaokoka, familia zinatutenga. Tunaanza kumwabudu Mungu, lakini familia inakutenga. Unapata faida aina gani sasa? Umeacha ndugu wako wa kiume na wa kike, umekuja kukusanyika mahali hapa. Nini unakipata sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23, 25 mpaka 28. Ni mambo gani yanaanza kutokea? Je, kuna faida yoyote? Kuna marupurupu yoyote? Kuna mambo yoyote ambayo Bwana anaweza kutenda? Anaweza kunishawishi mpaka nikaanza kumwabudu? Kuna jambo lolote ambalo naweza nikashawishika mpaka nikaenda nianze kumwabudu Mungu? Nifunge mlango wangu wa duka, niachane na ndugu zangu, ndugu zangu waanze na kunipiga mawe, kunikalisha, sema kaa hapa, kwa nini unaokoka? Kwa nini wewe unaamua kuanza kumwabudu Mungu? Kaa hapa. Sasa muda mwingi tunapambana na ndugu, tunapambana na marafiki, tunapoteza mpaka na ndugu zetu. Muda mwingine ambao walikuwa ni wa karibu, walikuwa wanatupa unga, wanatupatia dagaa, lakini tunapoanza sasa kumtumikia Mungu, urafiki unavunjika. Ni nini sasa kitaniweka kwa Mungu? Tunamuuliza Mungu, sasa Mungu, ni nini sasa? Napoteza ndugu zangu bure. Kijana alikuwa na watu huko, wasichana wa kila namna, binti alikuwa na wavulana wa kila namna, walikuwa wanamuhonga hela nyingi nyingi, 50,000, 100,000. Anaanza sasa kuokoka, hongo zile zinapotea. Kwa faida gani sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje pale?
Nanyi mtamtumikia
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, naye atakibariki.
Ngoja kwanza. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu.
Ishia tu kwanza hapo. Ili tupate nini? Tupate nini? Tuache wasichana wazuri, tuwepo hapa tumwabudu Mungu. Ili tupate nini? Tuache wanaume ambao wanatupa hela laki, wanatunulia magauni mazuri mazuri mazuri, chakula kizuri, hatulali njaa, alafu tunakuwepo kwa Bwana, tumtumikie Bwana ili kitokee kitu cha aina gani? Ili mambo gani aje kwenye maisha yangu mimi? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kuna masharti ya kumtumikia Bwana.
Unapoamua kwenda kwa Bwana, unaachana na kazi za Ibilisi, kazi za shetani, unaachana na bye bye, unaaga. Ndivyo ilivyo hata huko watu ambao wanakuwaga na mahusiano, siku ya kuachana wanaachanaga kwa vurugu. Sasa, usinione sokoni, usinione nikiwa kisimani, usinione nikiwa barabarani, tusikutane nikiwa wapi. Wanaachana kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapoamua kumwabudu Mungu, tunaachana na mambo ya giza, tena kwa mbwembwe shetani bado. Usinione shetani, usinitafute nyumbani, kazini kwangu, kwenye shughuli zangu, mimi na wewe mkataba umeisha. Kama hujawahi fanya mkataba huo, bado unao mkataba na Ibilisi, anza kuvunja sasa hivi, kwa sababu utapata matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya nini? Kuvunja vunja. Kuna muda mwingine mikataba ya Ibilisi bado ipo na watu, ndio maana muda mwingine wanapiga doji kwenye ibada kumtumikia Mungu, kwa sababu bado na mkataba unamvuta huko. Leo siende ibadani Bwana, nitumikie mimi leo. Inamvuta vuta. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unataka uende ibadani na mimi? Kaa kwanza hapa, kaa kwanza Bwana na wewe, uwe na kiasi Bwana. Hayo ni mambo ya giza yote. Bwana Yesu asifiwe. Inavuta vuta, anasema kaa tu, tulia. Lakini Biblia inatuambia, Mungu anazungumza, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Jambo la kwanza linatokea nini?
Naye atakibarikia chakula chako
Naye atakibarikia chakula chako moja na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuyaona malupulupu jinsi unavyoanza kumtumikia Mungu, ni jambo gani linaanza kutokea? Kuna mambo yanaanza kutokea wala hayahitaji uanze kulialia. Bwana. Unapoanza kumtumikia Bwana, unapoanza kumwabudu Mungu, anaanza kushughulika na mambo yako, mahitaji yako yote. Cha kwanza anabarikia chakula, cha pili anabarikia maji yako. Ndio maana anasema hivi, Yesu anasema hivi, nanyi mtakula vitu vya kufisha wala havita nini? Sasa jichanganye, uende kwa duka pale ukachukue sumu ile ya dawa uanze kunywa, usema nitakula cha kufisha hakitanizuru, utakufa siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamaanisha vitu ambavyo vimewekwa kwenye mtego, umetegewa wewe, atavitegua. Haleluya. Ambavyo vimewekwa kwa hila, vimepandwa kwa hila, ataviondoa na kuvifyatua. Bwana mmoja alikamata, alikuwa mhubiri, wakamkamata, akasema sasa kunywa sumu hii, wakamwekea na bunduki hapo. Na akasema okay, mmeniwekea bunduki kwa sababu sipo kwenye hila na yupo kwenye shinikizo. Akasema hii sumu na kutakasa kwa damu ya Yesu, ndapokunywa hakitanizuru chochote. Akaiweka, hakufa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yupo kwenye shinikizo. Anapozungumza haya anamaanisha mambo yale ambayo umeshinikizwa, umewekewa mtego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anasema nanyi mtakula vitu vya kufisha wala havitawazuru. Kwa nini? Mungu alikwisha kuzungumza kule, nami nitabarikia chakula chenu, nitabarikia na maji yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alafu anafanya nini? Ataondoa nini? Mbona ina maana msomi? Ataondoa nini? Hebu surudia. Anza na moja kabisa, 25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hebu sema ugonjwa, ondoka ndani yangu, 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 ondoka ndani yangu. Haleluya! Ila sauti hiyo haitoshi kuondoa ugonjwa, hiyo ni ya uzubaifu mno. Ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, unausemesha wewe ni kuamuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka unayo, nguvu unayo, uwezo unao, Wasiwasi wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa anasema nami nitauondoa ugonjwa uliopo katikati yako. Hajasema utaenda kuniomba. Anasema nami nitauondoa ugonjwa uliopo katikati yako. Cha kwanza ni nini? Kinaanza nini? Nanyi mtamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mtu ambaye yupo nje ya Kristo, haya yote hayapo sehemu yake. Kwa sababu cha kwanza kinaanza kumtumikia Bwana, alafu Mungu automatically anaanza kuondoa. Kwa kama haupo na Bwana, automatically bado yapo. Kwa unapoanza kumtumikia Bwana, ndipo Bwana anaanza kushughulikia na wewe. Yaani wewe unapoanza tu unasema, Bwana wewe ndio Bwana wangu katika maisha yangu, kwa kweli sioni chochote. Na Bwana anasema na mimi Bwana nitakubarikia chakula chako kwa kweli, nitabarikia na maji yako unayokunywa, alafu nitaondoa na kaugonjwa kalikopo ndani yako, unabaki free, huru huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini wewe unawaza na kuhangaika? Anza kuwaza na kubabaika namna ya kumcha Bwana. Achana na stori za watu ambao hawana mpango na Mungu. Mungu hapa anapoanza kuzungumza hasemi mwanangu, utakapoanza kutabika mimi nitakuwa nakuangalia, utakapokuwa unavaa mimi nitafanya hivi. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana, naye atakabarikia chakula chako, atabarikia na maji yako, alafu nitakuondolea ugonjwa wako automatically. Mungu akupe nini sasa? Gunia la nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akupatie gunia la chumvi au gunia la udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hivi, nitakuondolea. Kwa pale tunapoanza kumtumikia Mungu ndio tunaanza na kumkumbusha. Ndio anasema mnikumbushe, njoni tuhojiane, mnikumbushe. Mnikumbushe, tuhojiane, mnikumbushe. Kwa tunaanza kumkumbusha. Sasa hizi ndio hoja tunaanza. Bwana imenena, imeandikwa, umeandika, umesema. Nikianza kukutumikia utabarikia chakula changu, utabarikia maji yangu, utaniondolea ugonjwa nilio nao, lakini ugonjwa umenikamata Bwana, niko hapa nimenasa kwenye mtego na sasa uniondolee. Unaleta hoja nzito baada ya kuwa wewe umetekeleza sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio wengi huwa wanamdai Mungu ila wao hawajatekeleza upande wao.
Naam.
Mungu anataka kwanza wewe uanze kutekeleza sehemu yako, kipande chako. Kipande chako ni nini? Ni kumtumikia Bwana, ni kumwabudu Bwana. Akasema sisi mtumaini Bwana Mungu wako. Kwa nini?
Nguvu zako, akili zako,
Hao mimi sisikii. Mtumikie Bwana Mungu kwa nini?
kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote,
Sema na kwa mali yangu yote.
kwa mali yangu yote.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaacha hicho unatetea hicho kwa nini? Haleluya.
Amen.
Na kwa mali yako yote utamtumikia Bwana Mungu. Kwenye kutoa ni kipengele, ndio maana wanakuwa wanasita. Lakini anasema nanyi mtamtumikia Bwana naye atabarikia. Kwa tunamtumikia Mungu kwa vitu tulivyo navyo, kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote. Tukisema kazini ni kazini, tukisema tunatoa tunatoa, tukisema tunafanya tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Alafu yeye baada ya hapo anaanza kushughulika na haja zetu, wala humuulizi wala huhitaji. Anasema aha. Yaani wewe unapowaza mara nyingi unapowaza kwa habari ya Bwana na Bwana anawaza kwa ajili yako. Wewe unawaza unasema hivi, jamani hapa wanalia sana na uwanja. Sasa wanahitaji shilingi ngapi? Milioni kadhaa. Hivi mimi nikitoa milioni 2 sitakuwa nime nani? Alafu ile sadaka na inenea, anasema sasa naenda namwambia Bwana, nasema Bwana, ninatoa sadaka kwa ajili ya uwanja. Naomba Bwana, badala ya kwenda niwe natibiwa mahospitalini, hii hapa sasa niiwekeza kwako, kwa niwe na afya tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa hayatakuwa sehemu yako, maana anasema nami nitakuondolea ugonjwa wako. Kumbe kila mmoja na ugonjwa sehemu yake. Bwana anasema, kwa anasema nitauondoa ugonjwa katikati. Hivyo ndo watu nafanya mambo ya imani, unahamisha.
Unahamisha. Kwa unawekeza yuko, unasema sasa badala ya kufanya hivi ninafanya hivi. Wakati nipo naabudu Njombe ile mwaka 2020, mchungaji alikamatwa na ugonjwa. Mchungaji yule kiongozi kakamatwa na ugonjwa. Sasa akawaza niende Ikonda au nifanyeje? Sasa hii hela ya kuendea Ikonda ngoja nimpe mtumishi wa Mungu anayetoka Mtwango. Sasa badala ya kwenda hospitalini kwenda kutibiwa, hii hela hii naomba ukanunue chochote unachojisikia. Nikasema Mungu akuponye ugonjwa ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi anaamka amechangamka na shughuli zake kama kawaida anaendelea. Sasa sina ugonjwa wowote. Kwa ni tendo la kiimani, ila haya mambo ni jambo la kiimani, ni tendo la kiimani. Hivi hivi kwa akili za kawaida haiwezekani. Ndio nilikufundisha nikasema hivi, imani inakaa wapi? Hapa, si ndio hivyo?
Amen.
Ila akili zipo kwenye kichwa. Kwa kwenye kichwa mara nyingi kuna mambo mengi. Inawaza mambo ya duniani, ila imani inakaa wapi? Humu ndani. Kwa imani inashughulika na mambo ya rohoni, ya rohoni tu. Hivi vitu usipoviendea vizuri unaweza ukaona ni kama unapitia tabu na mapito ya kila namna, lakini ukitendea kazi jambo la kiimani inakuwa ni vyepesi mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Upo tayari kumtumikia Bwana kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa mali yako yote? Basi Bwana kuponya ugonjwa ulionao. Haleluya, haleluya. Na ipo nguvu ya Bwana inatembea, inafanya kazi kwa viwango vikubwa. Hapa tunapoondoka kuna mtu alikuwa na ugonjwa utakuwa umeshayeyuka. Amen. Unaweza ukafikiri ni utani, lakini ndivyo ilivyo. Ipo shuhuda mbalimbali zinatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa anasema nami nitakuondolea ugonjwa ulio nao sehemu yako. Anasemaje pale mbele? Lupulupu lingine linasemaje?
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba Wala aliye tasa.
wala aliye tasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuwaje sio tasa, hauna mume? Bwana kupatia mume wewe ambaye huna mume. Haleluya. Utaharibuje mimba wakati huna mume? Nasi Bwana tunamdai Bwana, anasema Bwana, mimi niko mali hapa, ninahitaji Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, niko mahali hapa na mimi sina Bwana, nahitaji Bwana. Bwana yani yule wa kiume. Amen. Kwa unahitaji upate Bwana. Kwa hawezi kusema sitaharibu mimba. Hakuna kuharibu alafu huna Bwana. Inakuwaje sasa? Bwana kupatie Bwana. Amen. Bwana kupatie Bwana. Mbona na wasiwasi na mashaka? Mimi nafungua kifungo alafu wewe una mashaka na wasiwasi, wala wewe hujali. Nasema hivi, Bwana kupatie Bwana. Haleluya. Haya ni mambo ambayo tumeongea na Bwana. Nimemsihi Bwana majeshi. Kwa hiyo kuna vitu vitatokea na harusi itafungwa mwakani, kuna mtu tutakuwa tutasherehekea, tutakula ubwabwa. Na yule ambaye hana mke, Bwana mpatie mke. Kwa sababu huwezi kusema mimi sio tasa afu huna mke. Tutajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuharibu mimba wala hakuna tasa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Haleluya, haleluya. Lipo tumaini kwa Mungu, na Mungu huwa anatenda na anafanya kwa wakati, kwa majira yake, kwa muda wake. Vifungo vya kila namna lazima viyeyuke, kwa sababu Bwana amekwisha kunena. Anasema hapata kuwa wa kuharibu mimba wala aliye tasa. Kwa lazima tuone kwamba huyu sio tasa, lakini ana mume. Lazima upate mume. Sisi kwetu makanisa yetu haturuhusu hivi hivi. Sasa alisema hakutakuwa tasa, nataka nipate sasa ujauzito. Lazima upate Bwana. Kanuni, vigezo. Vodacom wanasema hivi, wanasema umezawadia hivi hapa, kuna hii hapa, unacheza unafanya, alafu mwishoni wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Usipozingatia hupati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema hapata kuwa tasa, hapata kuwa utasa, hapata kuwa wa kuharibu mimba, kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Anabarikia matumbo yetu, anabarikia uzao wetu, anabarikia vizazi vyetu. Kwa hiyo hakuna atakayeharibu mimba yoyote, lakini sharti ni nini? Ni kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umeshafika mwisho? Bado kabisa, si ndio?
Aha.
Sema katika nchi yako na hesabu ya siku zako
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
nitaitimiza.
Kamata kwanza hapo. Unaona faida ya kumtumikia Mungu. Wale wote ambao wapo nje ya Bwana huwa siku zao zinakatiliwa mbali na wachawi na mapepo na majini na nguvu za giza za kila namna. Lakini Bwana anasema hivi, kwa kuanza kumtumikia yeye, nitaitimiza siku zako, miaka yako nitaitimiza. Hakuna mtu atakayelaluliwa na nguvu za giza, wala uchawi, wala ulozi, wala mapepo, wala majini, wala majinamizi. Hayawezi kula mtu yule anayemtumikia Bwana. Ni faida moja wapo ambayo unaipata baada ya kuanza kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu paza sauti yako, sema Bwana, naomba timiza siku zangu, timiza miaka yangu, timiza miaka yangu, timiza miaka yangu. Nakataa miaka yangu kuliwa na wachawi na mapepo na nguvu za giza. Bwana itimize katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayekula mwaka wako hata sekunde pale unapoanza kumtumikia Mungu. Lakini ukiacha kumtumikia Mungu, ni halali kwa shetani, ni halali kwa wachawi, ni halali kwa nguvu za giza, kwa sababu umejikabidhi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi uzuri wa Yesu? Mpaka hapo hujashawishika tu? Hujaanza kushawishika tu kuingia kwa Bwana, kujichomeka kwa Bwana na nguvu zako zote, akili zako zote, mali yako yote, kujichomeka kwa Bwana. Hujaanza kufikiria tu, maana anasema nitaitimiza siku zako. Watu Bwana wanakutana na nguvu za giza za kila namna, wanakutana changamoto za kila namna, mapito ya kila namna, lakini kwa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa mamlaka ya Bwana, mambo yote yanakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Amen. Izime hiyo. Kwa lazima Bwana azitimize siku miaka yetu, miaka ambayo Bwana amekusudia katika maisha yetu, ameahidi kuitimiza. Haitakatiliwa popote, hata kama utapitia changamoto za hapa na pale, lakini Bwana atazitimiza miaka yako. Hakuna mtu yeyote atakayeingilia kati. Kuna watu wengine wanatamani waondoe miaka yako ili waanze kupata hela, waanze kupata hela, waanze kupata vitu vyao, waanze kushughulika na mambo yao, wapate magari, wapate mali, wajenge nyumba. Huku wewe unatoka udende, kumbe mwenzako anapata hela. Unaokota makopo, kumbe mwenzako anapata hela. Unakimbia kimbia tu, hauogi tangu ulivyoogaga ukiwa una akili timamu. Sasa nani, kumbe mwenzako anapata hela. Lakini faida ya kumtumikia Mungu, anasema nitaitimiza miaka yako. Sasa nitoke kwa Yesu niende kwa nani? Mimi naungana na Petro. Sasa Bwana, tuende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima? Haya jamani, sio maneno ya uzima kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndio maana tukiwa kwa Bwana tunatumika na vitu vyetu vyote. Niliona mkutano wa Pastor Ezekiel akiwa pale Mwanza. Jamaa mmoja alienda pale amefunga ng'ombe kabisa. Sadaka hiyo ameitoa kwa ajili ya Bwana. Ameitoa pale, ng'ombe imefungwa kubwa. Amefunga pale. Wakati watu wanatoa, yuko pale, sema okay, nimepokea hiyo. Nasema nimeleta. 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 Unafikiri kumtumikia Mungu watu wao wanaona? Watu muda mwingine kama hujafunguka ndio unaweza kuona kama kuna ugumu. Lakini ukishaona Bwana na furahi na kuingia ndani, watu wanakukuluka na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Wacha nitumie hii hapa. Hii yenyewe imezima kule. Kwa hiyo lazima hakikisha kwamba unamtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, kwa mali yako yote, kwa mawazo yako yote. Ila ukishirikisha watu wa dunia hii, ndio utakutana na vitu vya kila namna. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukikutana na watu wa dunia, watu wa dunia wana ushawishi, wana maneno mengi, wana maneno mengi, wana ushawishi mwingi. Huku wao wanatoroka usiku, wanakwambia wewe ukipeleka kitu, ukitoa sadaka kwa Bwana kwamba unaliwa. Ila wao wanapopeleka mbuzi na kondoo na ng'ombe kwa waganga, hiyo sisi tusiwacheke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sisi tusifanye nini? Tusiwacheke. Wanapopeleka ng'ombe kwenye matambiko, mbuzi, kondoo, kuku, tusiwacheke. Ila wao watucheke sisi kwa sababu tumepeleka ng'ombe kwa ajili ya ununuzi wa uwanja, ununuzi wa spika, kusukuma injili iende mbele. Tuchekwe eti. Kwa hatuwezi na sisi tukakubali kuchekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya vitu katika nuru mchana kweupe bila kuwajali wao ni wakina nani, kwa sababu wao wanatumikia nguvu za giza. Wanaenda kwa sababu ni nguvu za giza, ndio maana wanaenda gizani. Ila sisi tunamtumikia Mungu mchana kweupe kwa sababu ni nuru. Nuru yaangaza kote. Tena tunamtumikia. Usione aibu kumwabudu Mungu. Sawa?
Amen.
Usione nini?
Aibu.
Unaona aibu kumtumikia Bwana wako? Achana na hiyo. Achana na, usione aibu kumtumikia Bwana wako. Maana katika kumtumikia Bwana anabarikia chakula unachokula, anabarikia maji yako, anaondoa ugonjwa ulionao, anazitimiza siku zako, anaondoa utasa, anaondoa magonjwa, anaondoa laana, anaondoa mateso, anaondoa kila vurugu za kila. Sasa unaanza kuona aibu kumtumikia huyu. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wahubiri wanaohubiriki hapa muda mwingine wanasimama mpaka kwa kichuguu kale na watu wanapita pale. Wanasimama pale. Kipindi kile cha mwaka jana wakati mahindi bado hapo, walikuwa wanafika mpaka kwenye kile kinani kibiko hicho cha barabara, wanasimama hapo. Kwa nini? Anaitangaza amri ya Bwana kwa watu. Wewe umepata nafasi ambayo Mungu anaweka sauti ndani yako kuhubiria hata, alafu unaogopa, unatetea, naona aibu jameni, naona aibu. Nitoke hapa labda nipande gari niende kanisani moja kwa moja, wagali wakanishushe pale pale, jamani wasinione watu. Onekana kwa watu wewe. Unaogopa nini?
Amen.
Waoneshe tu pale, mimi namcha Bwana. Sijifiche. Sawa? Wengine wanajificha, najificha. Hakuna kufichama. Peupe kabisa. Unaenda wapi? Mimi naenda kanisani bwana. Ndio maana wale tunafanya, mimi mwenyewe hapa nafanyaga na usafi. Nachota maji pale. Chota maji bombani pale. Nasema, unapeleka wapi mchungaji? Nasema napeleka kanisani. Kuja nashusha naenda tena. Hata kama watu hapo wakisema, mchungaji chote chote. Sasa okay. Kwa nini nione aibu kumtumikia Bwana wangu? Mimi siweni kuona aibu kumtumikia Bwana wangu ambaye anabariki chakula changu, anaponya maji yangu, anaondoa ugonjwa ndani yangu, anaondoa mateso, anaondoa taabu za kila namna. Lazima nimtumikie yeye Bwana. Amen.
Amen.
Wale ambao huwa wanaona aibu hawajajua uthamani wa Mungu katika maisha yao. Yaani hawajajua. Umemaliza? Ehe.
Nitatuma utisho wangu.
Nitatuma utisho wangu.
Nitatuma utisho wangu.
Nitatuma utisho wangu.
Utangulie mbele yako.
Utangulie mbele yako.
Nami nitawafadhaisha
Nami nitawafadhaisha Watu wote.
watu wote.
Shikilia kwanza hapo. Nitatuma utisho wangu. Haya maombi naombaga mara nyingi. Na mimi naombeaga hata mara nyingi. Sasa Bwana, weka utisho wako kwenye paji za uso wao, kwenye mikono yao, kwenye miguu yao. Unajua utisho ukiwa na wewe nini kinatokea? Hata kama mtu alitaka kuja kukusengenya na kukukaripia, anapofika tu kwako, utisho ule wa kiungu unamfadhaisha. Alikuja anataka aje mwanze kufokeza, anasema habari ya leo, niko napita tu nikusalimie bwana. Lakini kumbe alikuwa na ajenda yake mbovu ya kukuharibia maisha, vurugu za kila namna. Ila anapokuja salamu ya kwanza sasa, habari ya leo nzuri. Ila alikuwa amejaa upepo kwamba leo ni leo kinaenda kutokea kitu. Kwa Bwana kituma utisho wake kwenye maisha yako, hakuna mtu atakayeingilia kati. Nani?
Nami nitatuma utisho wangu, alafu nitafadhaisha hao wanaokufuatilia. Kwa ukiomba Mungu akituma utisho wako, hautaogopa jambo lolote, hautakuwa na mashaka, wasiwasi, hata hakuna mchawi yoyote atakayeogopa, wala nguvu za giza zozote, wala changamoto yoyote, kwa sababu najua Bwana atatuma utisho wangu, alafu Bwana atazitimiza siku zangu, miaka yangu. Hakuna mtu yeyote atakayekula mwaka wangu hata mmoja. Sitaanguka chooni, sitaanguka njiani, sitaanguka sehemu yoyote, sitafia wapi, kwa sababu Bwana atatimiza siku zangu. Alafu nikwambie, unajua kuna utofauti kati ya kufa na kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna utofauti wa nini? Wote waliomtumikia Mungu, Biblia haisemi walikufa, inasema alilala. Alilala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufa ni kikatili. Alilala. Kwa ukimtumikia Mungu akatimiza siku zako vizuri, utalala. Akalala, akamtumikia Bwana akalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye atakatisha maisha yako, ambaye atavuruga maisha yako, ambaye atavuruga uchumi wako. Bwana atazitimiza siku zako, alafu atatuma utisho wako. Mimi wana muomba Mungu, nasema Bwana, achilia utisho wako katika paji langu la uso. Kila yeyote atakayekutana naye asinione kwa hila wala asiniletee mambo ya hila. Naomba na wewe jifunze kuamka alfajiri kabla ya kuja kucha, umwombe Mungu. Sawa? Unamwomba Mungu, unasema Bwana, achilia utisho wako, kwa sababu unasema Bwana, umeahidi, umesema nitatuma utisho wangu mbele yako. Kwa anza maombi alfajiri kabla wewe hujashika mambo yako yote. Anza kumwambia Bwana, naibariki siku ya leo, naibariki siku ya leo, naamuru siku yangu ya leo, naamuru ardhi ninayokanyaga, naamuru anga ninalokalia lishike misho yake, kila jambo unalolifanya likafanikiwe. Na Bwana, achilia utisho wako mbele yangu, kila nitakayekutana na adui yangu akanipishe, akanionyeshe maungo yake yote, yani akaondoka. Malizia pale.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Nami nitawafanya adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, nami nitapeleka mavu mbele yako
Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi
watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako.
na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje hapo? Yaani malupulupu yote haya alafu mtu asimwabudu Mungu. Atakuwa na bahati mbaya. Atakuwa na bahati mbaya. Nami nitatuma mavu mbele yako. Mavu ni nini? Kiswahili kingine kinasemaje? Wafipa wamefurahi, maana mavu yenyewe ndio kifipa chenyewe. Wamefurahi wenyewe. Mavu ni manyigu yale ambayo na kiuno chembamba. Chembamba afu huku kwekundu huku na kakichwa keusi. Yakikugonga hapo unaweza kaanguka na kuanguka. Hao ndio naitwa mavu au manyigu. Kwa Bwana anasema atayatuma hayo mbele yako yakang'ate wale watu na kuwafukuza kabisa. Unafikiri kuna mtu anaweza kukaa yakiwepo yale? Panda mti likugonge kule kama hujashuka chini mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walaji wa mapela wanaelewa hilo. Wengi walishashughulikiwa vizuri na hayo majamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale walaji wa matunda wanapanda kwenye mti. Mpaka jasho linaanza kumtoka huko huko. Shuka chini mzima. Kwa hiyo haya ndio Bwana anasema nitatuma, naye atawafukuza hao Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wayebusi, wa kila namna, watu ambao wanakufadhaisha na kukatisha tamaa. Bwana anaahidi kuyatuma. Kwa hiyo ipo faida ya kumtumikia Mungu. Ni nini kinatokea unapoanza kumwabudu Mungu? Kinachoanza kutokea Ni Bwana anaanza kubarikia chakula chako, Bwana anaondoa ugonjwa wako, Bwana anaondoa utasa, Bwana anaondoa laana, Bwana anaondoa mikosi, Bwana anaondoa balaa, Bwana anaondoa changamoto za kila namna. Lakini isitoshe Bwana anatimiza siku zako. Haleluya.
Amen.
Hakuna kufa mbele ya mchawi, hakuna mchawi wa kula maisha yako, hakuna kuanguka mbele ya mizimu na miungu, mizimu ya kikoo, kifamilia, ya kila namna. Mizimu inatesa watu, miungu. Kule kwetu kule kipindi kile tupo wadogo tunakuwa ilikuwa ule upepo unaozungukaga hivi, ulikuwa muda mwingine ukitembea kunakuwa na ngoma inapigwa mle. Acha kabisa. Kwa hiyo ipo faida ya kumwabudu Mungu, lakini kuna hasara ya kuto kumwabudu Mungu. Ndio hivyo hasara hiyo kwamba hautaondolewa magonjwa, hautaondolewa laana, zitakuwa zipo sehemu bado zinatembea na wewe. Kwa unapoanza kumwabudu Mungu, anaanza kukupa vitu vya kila namna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu paza sauti yako, sema Bwana nifukuzie Wahiti, Wakanani, Waperizi, Wakanani, magonjwa, laana, mikosi iondoke mbele yangu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Bwana yeye ni mwaminifu siku zote, huwa anatimiza. Na yeye hakawii kutimiza, huwa anatimiza. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wameshachoka, wamekata na tamaa, maadamu unamtumikia Mungu kuna jambo linatokea. Hakuna haja ya kukata tamaa. Unajikatia tamaa, sasa unataka uende wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa kadri linavyokuwa mambo yanakuwa mengi. Upako upo wa kutosha hapa. Upako upo. Juzi alikuwa ananipigia simu bwana mmoja, sasa vipi hapo kanisani kwako wameshaongezeka, kuna kijana anataka kuoa hapa. Anasema wewe njoo. Hapa ni store. Pamejaa. Wapo tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa kadri linavyokuwa na mambo lazima yanakuwa mengi. Hakuna haja ya kukata tamaa. Watu wataoa, watu wataolewa, watu wataoa, watu watachumbia, watu watachumbiwa, watu watafunga ndoa. Ila ukijichukulia mamlaka mkononi mwako, imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Imekula? Umejichukulia fungu hilo. Mtu akitoroshwa hapa, akitoroshwa akienda huko, alafu akasema mimi nitakuja nitamrudia Mungu. Ujue hivi hiyo ndio itakapoanza shughuli. Sisi tutakuwa hata kama unatuelezea tutakuwa I say, na hilo lipo. Maana hatuhusiki, Mungu hahusiki. Unataka tuanze kumhusisha Mungu ulitoroka? Alafu tuanze na Mungu kwanza Mungu anashangaa hawa ina maana hawajui kwamba alitoroka. Alafu anasema Bwana imarisha ile ndoa, Bwana imarisha. Bwana aliwashirikisha. Acha apambane mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Acha zipigwe ngumi huko paka uvimbe manundu. Afanye nini? Ni kweli utakuja tutasema tutakuongoza toba, tutasema Bwana akubariki, Bwana afanye nini? Ila ndoa yako utakapokuwa unawaka moto, wakaga huko. Waka moto. Na sisi baadaye kukombea tutasema Bwana washa moto chocha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukufuata nini? Utaratibu na mpangilio. Ulimdharau Mungu. Kama ulimdharau, endelea kuchochea huko. Ila sisi tutakao ah, amen, amen, amen. Maana unataka kwenda mbinguni, si ndio? Si unataka kwenda mbinguni? Si tutasema karibu. Ila ndoa ah. Maana shetani alivyo Bwana huwa analeta na marupurupu. Shetani analeta nini? Anakuletea mtu ambaye anakujali. Anakujali kupita maelezo. Unasema Mungu anipe nini jamani? Si huyu amekuja. Ona anavyonijali. Watu wanasema jamani, wanasema huyu mtu nimempata mchungaji ananijali sana, mbona?
Anaweza kuona mbona ananijali sana, yaani nikitaka chochote nimpatia, ona ameninunulia na simu hii, amenipa na hii hapa, anakujali. Nje ya Kristo, huko kujali hamna, huko ni chambo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hata nyewe vijana unapotaka kuoa, ukiona msichana naombaomba hela mara nyingi, ujue hapo kuna hatari hapo. Mtu wa kuolewa yeye anazingatia kuolewa, hazingatii hela. Anazingatia ndoa. Amen. Ukiona hivyo jua pana ibilisi hapo katikati. Mimi wa kwangu hajawahi niomba hela wakati nimechumbia. Wala. Amen.
Amen.
Wala. Wakati wa uchumba hamna, labda nijisikie mwenyewe. Mbona ombi hivyo? Kwa sababu unaona kwa mitandao wanasema, jamani, yani sasa usiponitunza, usiponijali, nile nini sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hayupo nyumbani, si ndivyo? Huyo anayesema nitaishije, anaishi pangoni au kabla yako wewe alikuwa anaishije? Ndio lazima ujiulize hilo swali. Kama anasema nitaishije, kabla ya wewe alikuwa anaishije? Amen. Wa kuolewa na utulivu, na wa kuoa pia ana nini? Mara nyingi vya shetani vinakuwaga na haraka haraka, alafu vina vurugu. Hata maono, unapoota maono yani ya shetani yana vurugu. Unaweza kaota ndoto 10 mfululizo, mpaka unashindwa na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini za Mungu inakuwa unaweza kaota afu ikatulia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unahitaji nini? Utulivu. Unahitaji utulivu ili umuone Mungu katika maisha yako. Unahitaji utulivu, unahitaji mawazo mengi, akili ya kutosha ya kutafakari na kuchuja hili jambo limetoka wapi. Usipokuwa na akili ya kuchuja utashangaa amekuja ni huyu huyu bwana. Tawaka moto huko. Ha, umepata shemeji. Mungu akubariki bwana. Ila ukianza kuwaka moto, pambana na hali yako. Sawa? Maana wengine wanasema nitaenda alafu nitatubu nitarudi kanisani. Amen, Mungu akubariki, utarudi. Ila ukiwaka moto na kuunguze kabisa. Utakuteketeza kabisa, maana Bwana hayupo hapo. Upo wewe mwenyewe na shetani. Mlikukuluka, mkapangana wenyewe, mkashauriana wenyewe, mkapeana na mikakati wenyewe. Shetani akutaka sasa utarudi, utaenda kutubu Bwana. Hiyo ni mikakati mnapeana na ibilisi. Baadaye hapo shetani hafanyagi kitu kwa hasara, ana faida zake. Ana faida zake. Kuna mambo yataanza kutokea kaza wa kaza, yale maneno yote matamu matamu yanapotea yote. Nakuona kwenye birika nikinywa maji, nakuona yani una deposit kama chungwa sijui nini, yatapotea hayo yote, yatapotea kabisa. Sasa ndio yule yule, ni yule yule, hajabadilika, ila wewe ndio ulikengeuka, hukufuata msingi unaotakiwa. Wanaomtumikia Bwana wana utaratibu wake. Kwa hiyo nao utamtumikia Bwana, naye ataponya chakula chako, ataondoa magonjwa yako, ataondoa laana, ataondoa mikosi, ataondoa balaa za kila namna, ataondoa mapito ya kila changamoto za kila namna, ataondoa wadanganyifu mbele yako wanaotaka kukudanganya wakuingize kwenye mstari mwekundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona mwezi wa pili watu wanasherehekea tarehe 14, siku ya wapendanao, si ndio hivyo? Mara nyingi wanavaa mavazi ya aina gani? Mekundu, si ndio hivyo? Mara nyingi kitu chekundu kinakuwaga ni hatari, si ndio hivyo? Danger.
Kwa hiyo nayo Valentine Day ni danger. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena ukienda kwenye nguzo unacholaga chekundu alafu kifuvu, utabaki fuvu ukishikilia hapo. Vyekundu. Ukiona hata kwenye taa zile za kukanyaga breki ni nyekundu. Amen. Kuna wale na wenyewe siku ya wapendanao wanavaa vyekundu kuashiria hatari. Hatari msichana. Bwana Yesu asifiwe. Hatari. Lakini nyekundu kwa Bwana inamaanisha mamlaka. Sawa? Kwa Bwana inamaanisha nini? Ndio maana nikivaa tai nyekundu akija mchungaji kiongozi naitoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nafanya nini? Siwezi kuivaa mbele ya askofu tai nyekundu. Maana yake inaonyesha mamlaka. Hata bungeni akiingia rais, wote wabunge waliovaa tai nyekundu wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni kuonyesha damu ya Kristo hii hapo tunanyunyiza ambayo ni yenye mamlaka ndani. Lakini huko duniani ni kuonyesha hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Uko pamoja na mimi? Kwa hiyo nimeandika kwamba jambo la kwanza ambalo Bwana atalifanya, atabarikia chakula chako chote. Lakini jambo la pili atabarikia maji. Lakini jambo la tatu ataondoa magonjwa yaliyopo kwako. Jambo la nne anasema ataondoa utasa katika nchi katikati yetu, na bali atabariki uzao wetu. Ataondoa utasa, ataondoa magonjwa, ataondoa utasa wa kila namna na atatubarikia uzao wetu. Jambo lingine nimeandika, hakuna mwenye kuharibu mimba katika jamii ya wamwaminio Mungu. Hakuna mwenye kuharibu mimba katika jamii ya watu wamchao Mungu. Uzao wao umebarikiwa. Mungu anabarikia uzao wao. Mungu anabarikia uzao. Hakuna kuharibu mimba wala kutupa mimba. Lakini jambo lingine nimeandika, atatimiza hesabu ya miaka yetu. Hakuna atakayekatisha maisha yake. Hakuna atakayekatishwa maisha yake. Wanakatishwa wale watu ambao hawana mpango na Mungu, hawana thamani na Mungu, hawamjali Mungu. Hao ndo wanavunwa muda wowote. Wanavunwa muda wowote, unavunwa kama hauna mpango na Mungu. Wachawi wanaweza kukuvuna muda wowote. Nguvu za giza zinaweza zikakuvuna muda wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini atatuma utisho wake mbele yako na atatuma manyigu mbele yako kuwafukuza watu. Yaani wewe hutakuwa na mpango wa kufukuza, kufukuza, kufukuza. Unahama mtaa kwa sababu ya mchawi. Mchawi ndo ahame kwa ajili yako. Sawa? Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Hiyo mimi iliyotendeka mwaka 2017. Nilikuwa tumepanga nyumba moja hivi. Yule dada alikuwa yeye ni mchawi. Walikuja akija dogo zake naenda na washuhudia neno, ananifukuza mle ndani mwake. Sasa siku moja nikaona mida ya saa 10 hivi, mida ya saa 9 hivi, nikaona mtu amechuchumaa mlangoni. Ila umbo kama la yule dada. Ila sasa kwa sababu sikuwahi kuwaza kama anaweza kuwa mchawi, kwa sikutilia mawazo hivi. Kwa amesimama mlangoni, amechuchumaa. Nikasema nimekuona, toka katika jina la Yesu. Alipiga mweleka namna huko, kumbe na mimi ikiwa usingizini nipaza sauti hadi walisikia watu majirani, kwa sababu alikuwa ametoka kukaba watu wengine huko. Kwa hiyo walikuwa hawajalala usingizi. Kwa nilivyo mpigisha hiyo sauti yenye mamlaka, akapiga kishindo huko nje. Asubuhi alipoamka amefimba mdomo. Na wale watu kumbe wao walikuwa wanajua kwamba walikuwa wanajua mambo yake. Asubuhi hiyo akaanza mipango ya kuhama pale. Bwana, mimi nataka nihame hapa. Nataka nihame, nataka nihamie kule. Hapa mimi nitashinda kulipa kodi sijui nini. Mbona unaweza wewe? Sasa yani siwezi. Nataka nikakae sehemu fulani. Kumbe kuna mtu wa Mungu amemuondosha hapa. Kwa hiyo wewe hakuna haja ya kubabaika wala kuhangaika. Ipo nguvu ya Mungu ndani yako.
Amen.
Ipo nguvu itendayo kazi.
Amen.
Ila kama utamdharau Mungu, naye Mungu atakudharau. Tena akikudharau Mungu utadharaulika vibaya sana, utadharaulika vikali sana. Kwa unamhitaji Mungu katika maisha yako yote ili akutendee mambo yaliyo makuu na mazito katika maisha yako. Vile vitu ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako utaviona pale unapoanza kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana kwa somo la asubuhi ya leo. Amen. Simama pale ulipo twende.
Hivi nilivyo Bwana, wewe ni sababu kwangu, sio kwa akili zangu Bwana, sio kwamba naweza, wewe ni sababu kwangu. Mali si sababu, fedha si sababu kwangu. Wewe ni sababu Bwana.
Bwana ni sababu.
Haleluya.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Baba, tunalihimidi jina lako na kulitukuza. Asante Mtakatifu kwa uwepo wako. Asante Baba kwa neno lako. Asante Baba kwa nguvu zako. Pokea sifa na shukrani Bwana. Tunakushukuru Baba yetu kwa kutuletea chakula kinacholeta uzima kwenye miili zetu, kwenye afya zetu. Wewe ni mwenye nguvu zote. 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 Wala hapana mwingine aliye kama wewe. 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 Wewe ni sababu ya sisi kukuabudu. Maana Bwana umeahidi kutenda mambo mengi. Nasi Bwana tunaona. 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 Nasi Bwana tunaona madhihirisho Bwana ya nguvu zako. Madhihirisho Bwana ya nguvu zako. Tunaona jemedari, tunaona jemedari, tunaona mwamba wetu, tunaona Jehova, tunaona Jehova, tunaona Jehova. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuishi. Wewe ni sababu, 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 wewe ni sababu ya Bwana. Ndiwe peke yako Bwana, ndiwe mtakatifu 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 Bwana. Wewe unaponya chakula chetu, wewe unaponya, wewe unatuondolea magonjwa, wewe unatuondolea magonjwa bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa. Ijapokuwa wanadamu tumejawa na kasoro, mapungufu ya kila namna, ya kutokukuthamini wewe, ya kutokukuthamini wewe. Kumbe magonjwa unaondoa wewe, kumbe laana unaondoa wewe, kumbe mikosi unaondoa wewe, kumbe balaa unaondoa wewe, kumbe changamoto unaondoa wewe, kumbe utasa unaondoa wewe, kumbe kutupa mimba, kule kuharibu mimba, kumbe unakuondoa wewe, na kubariki uzao wetu, na kubariki uzao wetu, na kubariki uzao wetu. Tena unasema utatuma mavu, kumbe unatuma mavu, unatuma utisho wako kuwafadhaisha adui zetu. Kuna wakati tunajihisi kama tumeweza sisi, kumbe ni wewe ndio umefanya, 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 kumbe ni wewe ndio umetenda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni mwema Bwana, katika jina la Yesu anate. Nyosha mkono wako juu, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni mwenye nguvu zote, tena ni mwenye uwezo. Umeahidi mambo mengi ya kwamba utaponya magonjwa yaliyo sehemu yangu. Baba niondolee, Baba niondolee magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote yaliyo sehemu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yaondoke, yaondoke, laana iondoke, mikosi iondoke, mikosi iondoke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iniache, iondoke Kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ponya, ponya chakula changu, ponya maji yangu, ponya maji yangu, ponya chakula changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuma utisho wako, tuma utisho wako mbele yangu, mbele yangu, adui zangu wafadhaishwe, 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 wafadhaishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wafukuze hao, wafukuze hao wanaotaka kula afya yangu, uchumi wangu, watoto wangu. Bwana wafukuze, Bwana wafukuze, Bwana wafukuze, Bwana wafukuze katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu wafukuze, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafukuza kila aina yote ya adui wote ambao wamejipanga kuleta mateso, kuleta magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natuma manyigu, natuma manyigu, natuma manyigu katika jina la Yesu. Yawafukuze, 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 yawafukuze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yawafukuze, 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 yawafukuze katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba kwa uponyaji wako na nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ana changamoto yoyote anahitaji maombi, unaweza kupita chapu chapu kama yupo.